Bwana DC wa Insta hapo yupo kwenye minyapio nyapio akimchungulia mzee baba. Bwana, uso umeulaza chini. Pole sana.
Shida bwana, mindinga ndinga ziko mbili.
Ngoja ngoja ngukung'ute. Ndinga ziko mbili, BM na Benzi. Umeziona hapo?
Ziko mbili afu mbili gari ya watoto.
Kumaanisha kwamba
Mzigo umeingia 0 kilomita.
mtu yuko ndani huyo. Yes, tuko mitaa ya chini huku Mbezi. Oh, shwari. Tuko hapa wazee wa Mbanga, yakiharibiki kitu. Yes, na tumekuja kwa Juma Jux. Bwana Juma odi.
Bye. Kuja.
Yakishakuja?
Mwenzangu.
Au kigeti hiki hapa kidogo. Yes, tumekuja kwa Juma Jux kuja kulihakiki. Unajua sisi wazee wa Mbanga ni wahakiki, wakaguzi wa vitu OG na vitu visivyo OG. Tumekuja kulikagua gari jipya la Juma Jux ambalo amelishare hivi karibuni, na nia yetu ya kulikagua ni kutaka kujua limeingia lini nchini, linamilikiwa hasa na nani, kadi ya gari, pia vile vile umiliki wa awali ulikuwa wa nani, na je, ni kweli 0 kilomita au 0 zile feki feki zile. Yes. Trending kubwa sasa hivi ya wasanii wa Bongo Flava inafahamika wazi ni masuala ya kupeana magari, issue za magari, na sasa hivi kutoka kwenye gari zile za milioni kadhaa kadhaa, watu wametoka hapo wanaenda kwenye magari ya mamilioni 50 kwenda juu.
Wametoka kifupi tuseme watu wametoka kwenye Toyota.
Watu wametoka kwenye Toyota.
Wameachana na Toyota sasa hivi wapo kwenye magari ya mzungu na Mjerumani.
Wameachana na mjapenga.
Sasa hivi kwenye mzungu na Mjerumani. Tupo na ndugu yetu hapa, tunaomba dua Mungu atusaidie Jux afungue. Sijajua kitu gani kime.
Dua zenu wa Mbeya. Mungu asaidie Jux afungue geti. Yes, na mimi kwa mtazamo wangu DC, baada ya Jux kushare gari ile ya Benzi, kwa mujibu wa Mbeya wanasema kwamba alikosea.
Kwa nini?
Anasema kwamba wenzie wanachofanya ni kwamba akishatengeneza kitu kama hicho, winchi limekuja pale na nini, kinachofuata ni machawa ndo wanaotakiwa kupost na sio mmiliki. Unaona hapo?
Utaanguka.
Taanguka vipi?
Mzee baba.
Jux unamwona hapo?
Ndugu yako niko hapa.
Juma!
Bwana Midinga moyoni.
Juma! Anakuwa na Juma! Juma!
Juma. Juma. Sio staarabu.
Juma wanao bana, tumekuja hapa Sudi na Mwijaku.
Umeona bwana?
Juma!
Umeona ndinga ile?
Hii ndo yenyewe. Alafu ni kama SUV au ni hii?
Yuko
Hamna, ni hii hapa bwana.
ya huku.
Kweli? Juma! Juma Jux. Mbona ametufungia milango utafikiri bwana amekuja rotimi hapa bwana.
Yule bwana hamna. Yule bwana ndo karibu, yule bwana ndo karibu.
Bwana roho mbaya.
Na huko amtaja Rotimi. Tumekaa vizuri kwa tunafanya kipindi hapa, umeanza kumtaja.
Na hii ndo gari gani?
Hii sasa hii BM.
Hii hapa.
Hii ya huku. Hii ya huku Toyota si ya watoto.
Ana watoto? Ana mtoto na nani?
Yani ya watoto ndugu, watoto wa dada wa nani wakiwa wanakuja kutembea.
Juma!
Bwana Shato, umeona magari?
Juma katoka na meneja, sijajua meneja.
Basi tuchungulie magari tu, tuchungulie magari tu yale basi.
Mbona Juma hajatoka bwana, mbona ndinga zote ziko hapa?
Katoka na meneja.
Sawa basi tuchungulie, angalia mzee mwenzangu.
Labda niwaambie kitu, mpigieni simu.
Haya sikia.
Itakuwa vizuri.
Sawa, simu nampigia pokee. Tuchungulie tu angalia, tuwachungulie magari tu basi. Wewe mwanaume mwenzetu kidogo tu nusu, tuwachungulie magari tu basi.
Yaani hiyo mpaka niruhusiwe.
Hawezi kujua, nisikilize mzee mwenzangu, wewe kijana mwenzangu, hawezi kujua, tunachungulia tu macho yaone.
Hawezi. Acha roho mbaya.
Nisikize basi kwanza, macho tu yaone, macho yaone.
Acha roho mbaya kaka.
Sio kwamba roho mbaya kaka.
Yaani mpigieni simu.
Hata sisi wenyewe pia ni binadamu.
Itakuwa vizuri.
Mbona unatutenga namna hiyo?
Usitufanyie hivyo ndugu yangu, kwa sababu tutakufa na
Wewe mwenyewe binadamu kama sisi, lakini unatutenga namna hiyo, yani tunapata laana bure kwa Mungu.
tunachungulia. Basi nisikize ndugu yangu, haya maisha kesho haupo hapa ndugu yangu, tutakutana sehemu utahitaji mimi msaada.
Sisi wenyewe sisi binadamu, haya maisha.
Mimi nitasema bwana uliongea na mimi kwenye tundu. Mimi nataka shida yangu kwa sababu roho inaniuma, sijaliona gari, nilione tu gari, roho inaniuma, naliona tu.
Fungua geti kidogo.
Sifanyi lolote. Yaani unanifungulia nusu tu nilione gari.
Tuko chini ya miguu yako. Fungua tu geti kidogo.
Tunapiga magoti, tunapiga magoti.
Naelewa, pigieni simu. Itakuwa vizuri, pigieni simu.
Simu ashiki.
Juma ashiki simu afu Juma yuko ndani bwana.
Huyu hapa, huyu hapa. Ngoja uone, huyu hapa.
Ametoka na
Huyu hapa.
Katoka na meneja.
gari gani?
Huyu hapa.
Gari zote hizo ziko ndani huko.
Angalia namba hii hapa. Hii hapa namba naipiga. Sikia.
Au yuko na zigo huko?
Umesikia namba ashiki. Si unasikia namba yake hapa. Mwisho 38. Unaona? Basi mimi ujao roho zinatuuma toka asubuhi, toka jana tumeshindwa kulala vizuri.
Tuko hapa hapa.
Tuko hapa, yani hatulali vizuri. Tulione tu gari ndugu yangu, tusaidie.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Yule
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
iliko la zamani, kumbe kweli Soudy jipya liuko.
Please try again later.
Jipya liuko. Mimi leo inaniuma Soudy, mimi nakaa.
Roho mbaya hiyo. Roho mbaya ijengi.
Soudy tusiondoke. Bwana mimi sinakaa mpaka gari nilione.
Amna.
Tusiondoke.
Unaweza kuta ndani huko asije akatoka sasa na mabastola.
Mwacha tu kama basi atupiga tuwe tu.
Huwezi.
Mimi bwana, mimi bila kuliona gari.
Kweli? Wewe.
Soudy bwana, mimi bila kuliona gari leo inaniuma.
Sasa tunafanyaje?
Tukae hapa mpaka watoke.
Tuamshe bwana, hawezi kutoka.
Tuende hapo bwana, mimi gari sina shida. Wewe kama unaenda nenda, mimi gari lazima nilione Soudy.
Hapa labda tuje asubuhi mapema.
Mingo naye ashiki, Mingo naye ashiki, simu ashiki. Ndugu yangu Mingo. Mambo vipi Mingo?
Ndugu yangu kwema?
Ndugu yangu niko nje hapa roho toka jana sijalala. Roho inaniuma sijaliona gari la Jux. Tuko getini hapa. Basi muongea na mlinzi yule atufungulie tulione gari tu, niliguse tu mimi nikalale.
Yangu mimi niko nyumbani kwangu.
Ndiyo wewe mpigie simu, wewe ni mtaka karibu tufungulie. Mimi nashindwa kwenda nyumbani toka jana sikulala. Hatukulala.
Alafu unajua Team Jux mnaringa nyie.
Mbona mnatufanyia hivi lakini Team Jux?
Basi ngoja nijaribu kuongea na mlinzi.
Jaribu kuongea naye tu, mwambie sisi tunaomba tunalishika tu, hata yeye asitoke, yeye alale, tulishike tu gari, sisi tunataka tulishike tu gari basi.
Tulishike tu.
Asitufanyie hivyo, sisi binadamu kama yeye, leo yeye, kesho sisi. Atakuja siku kupata kuwa kwenye hali tuliokuwepo sisi, naye tutashindwa kumsaidia. Atusaidie tupate usingizi tukalale ndugu zake. Tunashindwa kulala, tuliguse tu.
Kweli sio wa kufungiwa geti namna hii.
Hata Mwijaku, kwani wewe umehisi yupo ndani mwa saizi?
Tupo getini hapa, yupo ndani kuna mtu kaja, tupo.
Yupo ndani.
Yani tunaomba aturuhusu, amruhusu kijana tufungulie, tulishike tu gari. Tulishike tu sie basi, tulale, turudi majumbani. Na sisi tuna majumbani mwetu.
Aache roho mbaya.
Haya basi, haina shida. Ngoja nipigie mlinzi.
Haya, ongea naye basi.
Ngoja nipigie mlinzi.
Iwapo kama tutashindwa hata kuingia ndani hapo, basi atakuwa ndo na roho mbaya.
Na watu wanasemaga pata pesa tujue tabia zako.
Ila hana sifa hiyo.
Ndio hii. Yaani zamani mimi naingia vizuri hapa. Lakini toka amenunua gari jipya ndio anasema pata pesa tujue tabia zako.
Ila umeonaje maisha ambayo anaishi Jux?
Very expensive. Yaani msanii unataka uishi hivi. Ndani ndani katikati, ishi mbona barabara hii hapa nakaa hapa.
Sio kwamba msanii unatakiwa uishi vile ambavyo wewe unataka kuishi. Ukisema unatakiwa uishi hivi, kama hutaki kuishi hivi, sio lazima uwe real.
Uwe real. Uwe real. Basi uwe real.
Yani kivipi?
Yaani uwe real, uwe mkweli. Hata kama unaishi porini uwe mkweli. Yaani appreciate maisha yako. Lakini unaishi matakoni.
Ila msanii anawajibika, ni lazima kuwa na kazi nzuri. Nimependa ulivyosema kwamba anaishi maisha expensive.
Expensive. Hivi kweli Vanessa ana guts gani kukataa huyu?
Kukataa maisha haya.
Maisha haya. Kakataje Vanessa maisha haya?
Mbona Vanessa pia alikuwa naye na maisha yake, anaishi kwenye ma apartments za bei gharama.
Sasa sema hii Jux ya kwake.
Hii ya kwake.
Hii ya kwake mwenyewe. Kanunua.
Una uhakika?
Kanunua milioni 800. Nyumba si ilikuwa inauzwa hii. Soudy, wewe wewe nyumba kanunua unakwenda mwezi wa 6 saizi.
Lini kainunua? Akija kukukataa unavyosema hivyo.
Mtafute aje. Labda hata kujifedhesha, kujiexpose. Milioni 800 ilikuwa inauzwa hiyo kachukua. Sema Jux tatizo yake wanasemaga pata hela tujue tabia yake.
Yes.
Leo ndio nimejua tabia yake.
Kwa mujibu wa Mbeya wanasema kwamba hii ndinga ya Benzi ilikuwepo kabla ya siku ambayo aliitangaza kama vile ndo ameinunua. Yaani ameshaitumia. Yani
Akaliita gari ikabeba.
na kuna siku aliandaa party ya kuchoma nyama. Walikuja watu hapa wakaliona gari mara kibao tu. Nataka nikuonyeshe, na Kwa mujibu wa ambao anasema ile gari ya upgrade ile. Hivi ndio ilikuwa hivi.
Kwa kwenda kui upgrade
Na ilikuwa nyeusi ikapigwa rangi nyeupe.
nyeupe. Kumbe Mswahili.
Na imeingia hapa muda mrefu na
Kwa hiyo kaenda kuibadilisha rangi. Kaenda kuibadilisha rangi.
Of course. Kwa mujibu wa Mbeya kaenda kubadilisha rangi na kufanya upgrade ili ije sasa ionekane.
Ionekane ya kisasa.
Na issue ya winchi, gari la kubebea nani lile yani
Au si hapo inapatikana. Mimi mwenyewe nataka kesho nichukue.
sana kodisho laki na nusu.
Mimi kesho nachukua na niletea gari nyumbani.
Gari gani sasa?
Utaiona gari inayoletwa nyumbani.
Au ile nyingine? 0 kilomita.
0 kilomita kesho.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Mbeya anasema kwamba gari ya Jux sio kwamba ameikamata yani 0 kilomita.
Sio mpya. Gari used, gari imeenda bodi kwa ndugu yetu pale mkemia mkuu.
Gari used yeah.
Mkemia wetu wa magari unamjua eh? Kaenda kaipiga rangi, kaibadilisha rangi, alafu kaja kaikuwa gari laki na nusu ile imeleta hapa imeingia titi, na mimi kesho nafanya hivyo.
Na gari imekula imepigana vita vingi.
Gari bushi zimeshabadilishwa mara tatu kama gari yangu. Shock up mara 4.
Umeona sasa?
Na kikubwa alichokifanya amebadilisha rangi. Na ndio maana hataki kufungua. Anaogopa kufungua sababu anajua tutalijua gari sio jipya.
Yes. Kwa tuko getini kwa Jux hapa.
Gari used. Na tuondoke
Tunaendelea kupiga umbea na kulichambua gari jipya la Jux ambalo amelinani.
gari.
Watu wanasema kwamba amekosea, alitakiwa atume awape machawa ndo aliposti.
Alafu
Yani yeye kuliposti yeye
anaonekana kaishiwa. Kiukweli uwezo wake unaonekana mpungufu.
kama alipania sana.
No, inaonekana kuwa anaumia na maisha ya wenzake. Yaani maisha ya wenzake yanamuumiza.
Alafu yani amekopi aina ya kiki, na kukopi aina ya kiki ni kuishiwa.
Ni kuishiwa. Ukiona msanii anakopi kila kitu ameishiwa. Kwa hiyo ndio maana na mimi sishangai kwa nini amekuwa akishirikishwa.
Ameishiwa au tayari yani kishapotea.
Yani wanasema kuna mtu ukishirikiana, kuna mtu ukishashiriki naye.
Ya, kimawazo yani amepotea. Sio kimziki jamani, samani, lakini
Kwa historia nasema kuna mtu ukishashiriki naye lazima upotee kimziko.
kushiriki naye vipi?
Yaani ukishiriki naye kwenye kazi, kuambatana naye lazima upotee kimziki.
Nani?
We tafuta Sharobaro Record, unaijua ilipo sasa.
Kolabo. Shabaraka iko Magomeni.
Sasa hivi unajua ipo kwenye hali gani?
Iko vile vile pale pale.
Msanii wake
Bob Junior haitaki hata studio.
jiulize. Ndio nakwambia, yani kuna mtu akishafanya naye.
Unasema kuna mtu kwamba akishafanya kolabo na
Kuna msanii ukishafanya naye collab lazima upotee.
nani mwingine kapotea?
Ukiacha huyo.
Alifanya naye kolabo msanii gani?
Afanya mbona wengi sana.
Nani?
Ndugu yetu.
Chege mbona hajapotea?
Sa Chege aligusia. Chege aligusia, hajataka kuambatana naye kama kope. Hajataka kuwa naye kama kope. Ndio maana yupo.
Aya, mwingine nani? Linex mbona hajapotea?
Linex sasa yupo, hajulikani mbinguni, hajulikani ardhini.
Linex yupo bwana.
Nyimbo anatoa nasikia mwenyewe Mburahati.
Amna, Linex katoa EP juzi.
Ipi? Nitajie nyimbo yake hata moja inaitwaje? Nitajie nyimbo yake hata moja inaitwaje? Hizo EP anatoa. Amesha, yani lazima upotee.
Sheta.
Sheta sikaingia kwenye NGO saizi. Yaani Sheta ndo muziki hautaki kabisa.
Sio mwanamuziki Sheta.
Sasa hivi kaingia kwenye NGO.
Kwa sababu ya collab.
Kawa sio. Collab imempoteza. Yaani ukishafanya collab lazima nifikiri Jux bwana.
Busta Rhymes au hajafanya collab.
Sasa si mzee huyo naye kufanya msanii kishapotea, Busta Rhymes kishapotea, unatuletea mambo ya mtu ambaye hajulikani. Ambako unapumzia Busta Rhymes, unamzungumzia Mwinjuma Muumini, unamzungumzia Busta Rhymes, unamzungumzia Mwinjuma nani, Marijani Majani, Marijani Rajabu.
Marijani Rajabu.
Marijani Rajabu ndio unamzungumzia Busta Rhymes. Kizazi chake kishaondoka.
Kwa kuondoka kwa Hanani hawezi kutengeneza hela.
Hawezi, kwa sababu kizazi chake kile hakipo. Wewe kizazi cha digitali kinamjua Busta Rhymes?
Issue inachotakiwa si ni muziki mzuri tu.
Hawezi kuimba muziki mzuri bwana ule.
Keisha walifanya.
Kaingia bungeni saizi kama mheshimiwa. Wewe kesho unamjua kama mimi ninavyojua?
Ommy Dimpoz walifanya pia ngoma pamoja.
Anafanya nini sasa hivi? Kama marketing manager.
Lakini sasa anafanya muziki.
Marketing manager.
Anafanya muziki.
Marketing manager wa kampuni kubwa hapa.
Prince Dully Sykes,
Promoter. Huyo kaja.
Mr Blue alipiga collab.
Mr. Blue kawai kushtuka.
Hamna bana, sio lazima mtu apotee. Sema labda mtu mwingine anaweza yeye mwenyewe anaweza mtu akapunguza interest za kufanya mziki. Jux unataka kusema amepotea?
Jux hapo katikati alikuwa, yani alikuwa akifanya mchezo angekuwa chawa.
Kwa nini?
Yaani nashukuru Mungu kama ni meneja, kama mtu alimshtua msaidie. Alikuwa anaelekea kuwa chawa. Yaani nilikuwa namuona kabisa chawa huyu.
Vitu gani ambavyo alivifanya Jux wewe unahisi vilikuwa vinamuonyesha
Kucha kucha afanye vitu vya maana, yuko nyuma tu akiitwa huko anaenda. Akiitwa huko anaenda. Huko kuona alivyokuwa anapelekwa pelekwa. Alikuwa anaitwa sana kiukweli. Lakini I'm so proud amai kurudi nyuma kajishtukia.
Kajishtukia. Yes, okay, sawa. Sawa, wakati tunaendelea, hebu tuendelee tuzungumzie tuzo za BET 2021.
BT.
Mzee Baba
Kwanza nipe hongera yangu basi.
Mwambino, hongera kwa nini?
Mwambino, nipe hongera yangu kwanza.
Mwambino.
Mwambino.
Hongera nini?
Mwambino. Mimi si niliona, nilikwambia toka mwanzo, nilikuwa naambieni. Yaani nikwambia tuzo inaenda kuchukua mtu fulani. Nilikuwa naliweka wazi nasema. Unajua kwa nini nilikuwa nalisema?
Kwa nini?
Sudi, mziki unaangalia investment. Mziki unaangalia endorsement.
Investment kwanza unaangalia nini?
Investment, yani unawekeza vipi kwenye mziki wako?
Hela.
Yani sio hela tu. Ndio tatizo wa Bongo, tunajua mziki kuwekeza, wanajua kuwekeza hela. Sio hela, unawekeza akili, unawekeza mawazo, unawekeza uhusiano. Mziki sio unainuka tu unaenda kurekodi. Breeze, Jux akitoka kwenda kurekodi amewekeza, majirani zake hawamdisturb kukama up na lyrics. Mazingira, ndio maana unawekeza watu wako wanaokuzunguruka, jamii, kuwekeza kwenye wewe mwenyewe. Yaani sio mtu mmoja unataka kufanya vitu 20. Lazima kuna vitu uache viende, vitu vingine vikupite. Lakini ukitaka sehemu zote kwa huwezi kufanikiwa. Mwangalie Burna Boy. Usifikiri Burna Boy hana investment, ana investment lakini kuna investment nyingine. Yeye hayupo, hajulikani kabisa kama yeye. Kwa sababu anajua kichwa kimoja hakiwezi concentrate kwenye vitu vyote. Nitakuwa muongo.
Kwa hiyo unamaanisha share zake, kumiliki share kwenye media, kumiliki lebo, kufanya mziki yeye kama msanii, yeye kama meneja, karanga hazipo siku hizi.
Karanga, maperfume Hazipo siku hizi.
Perfume hazipo pia.
Hazipo na pia. Sasa vitu vyote hivyo hauwezi kutoa, huwezi kuwa mwanamuziki bora. Usifikiri BET wanakurupuka tu Sudi tu wasema fulani mwanamuziki bora. Wao wanaangalia investment yako. Umewekezaje katika muziki wako? Burna Boy kawekeza, angalia hata alivyotua LA pale. Los Angeles alivyotua, mapokeo yake amepokea na watu gani?
Unataka kusema nguo za Kimasai ambazo amevaa mzee baba nani Diamond sio? Sio uwekezaji ule?
Ule sio uwekezaji, ule ni utalii wa nje kwenda kutangaza. Na hiyo wanafanya hata hapa mamisi wanaondoka na nguo za Kimasai. Mamisi mara ngapi tunawavisha nguo malubega wanaenda kutangaza.
Wengi kina Kalisa pia wanaondoka.
Kina Kalisa wanaondoka na nguo za Kimasai, mashuka Kimasai. Ni kawaida, tumezoea ile. Alichokifanya ni fantastic. Lakini sio cha ushindani.
Yes.
Angalia tu mapokezi ya Burna Boy alipofika kule. Kapokewa na P Diddy.
Na P Diddy,
Kwa sababu anaheshimu uwekezaji aliofanya, anajua huu una tija.
Lakini na Eska kaagwa na Busta Rhymes na Swizz Beatz.
Baada ya tuzo kuisha kubembeleza sana kutafuta connection. Inatakiwa yani bwana, mimi nimesema nakuja Los Angeles. Naita LA.
LA.
Nakuja tu pale. Yani mtu wa kwanza kusema bwana naomba ufikie nyumbani kwangu. Yani jua wewe ni mkubwa. Lakini unakuja unapapatika papatika, unakaa lodge zako za mtaani, unapatika patika, umeingia pale bado nipe connection ya hii, nipe connection ya hii, nipe connection. Unaenda kuona naye ndo utapiga picha unatuonyesha. Huo si utoto, unajidanganya. Yani unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Na ndio maana ninaposema muziki hautokuwa.
Unataka kusema alifikia Sisimko Guest House?
Sasa fikia hotel gani? Angalia Burna Boy kafikia wapi? Kwenye kasri la P Diddy.
Burna Boy akiwa kwenye kasri la P Diddy alifanya nini?
Cha kwanza alipelekwa museums. Mimi nilifuatilia ile documentary yote museum ya P Diddy. Akaangalia lifestyle kipindi kile P Diddy anawika. Umeona iko kule hit song kipindi kile, akamuonyesha lifestyle yake alivyokuwa anaishi, dress code, mabwanga, amempitisha. Yani akamleta mpaka kizazi cha digitali. Na jambo zuri likuja, alimueleza jinsi gani alifanya transformation kutoka kwenye analog kuja kwenye digital, ambao wasanii wengi wakubwa hawawezi. Mtu kama Busta Rhymes bado anahangaika kuja kwenye digital. Leo huwezi kusema huu ni kigezo chako. Kuna wasanii wanashindwa kutoka local kuja digital. Yeye akamuonyesha transformation alivyoifanya kuja kwenye digital. Msanii lazima ujilinde, akamwambia mimi nimefanya hivi hivi, mwili wangu ninavyolinda. Ndio maana Kulinda katika mahusiano yako, sio mwili wako, yani mwili wako wewe, wakisimama star wanne kila mtu anajua mwili wako, hapa una kovu, hapa una baka, hapa una nini, kila mtu anakujua.
ulinda kivipi yani? Sawa sawa.
Kwa lazima tujifunze kupitia Burna Boy, na ndio maana mimi nilivyomgoogle, nilivyomwangalia Burna Boy, sifa anazo za kuchukua.
Jamani tuko getini kwa Jux eh?
Tuko getini bado tunasubiri lolote linaweza kutokea.
Na okay, ndio maana ukaona hivyo.
Nikaona hivyo Nikaona nikasema tayari huwezi kuchukua kwa sababu wazungu wenzetu wanakwenda na data research.
Kwa maono yako. Sawa,
Yaani hawaendi na sijui umeenda mna comment 8,000. Una comment 7,000 sijui ikiwekwa picha yako comment 7,000. Hawaangalii comment, wanajua sisi kwa hatuna kazi. Wanajua sisi kwa hatuna shughuli za kufanya.
Kwa likes zitakuwa nyingi,
Zitakuwa nyingi, hamna, kwa sababu watu kama Hawaangalii.
views hawaangalii. Za YouTube.
Hawaangalii views. We bana bwana kaangalia nyimbo zake views juu ya milioni 1, milioni 2, mwaka miezi 6 ndio views zake. Kwa sababu wanajua sisi kumuda, yani sisi hatuna shughuli ya maana. Sisi tunachokifanya ni kuchukua asubuhi, kufagia, kupata 2000, kununua bando, kwenda kucomment, ndio shughuli tunafanya. Kwa anajua kabisa hawa kazi hawana.
Nitajie listi yako ya wasanii wakali Bongo.
Listi yangu ya wasanii wakali Bongo, kwa Bongo sasa hivi. Kwa Bongo sasa hivi wasanii wangu wakali wa namba randomly. Randomly. Watu wakaya.
Namba 1.
Haya, tuanze na namba 3.
Tuanze na namba 1.
Tuanze na namba 3 kupanda juu.
Haya.
Sawa? Namba 3 imechukuliwa na mtoto wa kike ambaye siku zote mimi nasemaga akipewa nafasi atafanya mambo makubwa sana. Sema tu kinachomponza ni maisha yake, lifestyle yake aliyoiweka.
Mahusiano.
Yani lifestyle yake alivyoiweka.
Nani?
Maua Sama ananikosha sana. Yaani tatizo yake lifestyle yake anavyoiweka sasa hivi. Haiweki kibiashara ya muziki sasa hivi.
Yuko busy sana na mahusiano eh?
Yaani yule bwana toka ameingia kwenye mahusiano amemfanya Maua Sama apotee. Mahusiano yanamsumbua sana. Namba 2.
Maua Sama ubadilike.
Maua Sama badilika. Namba 2.
Wewe sagie kunguni huko. Wewe si unawasagia kunguni?
Mimi ndo namwambia vizuri. Namba 2 ambao kiukweli kwenye muziki unataka respect, muziki unataka wanasema shufaa. Muziki unataka respect, muziki unataka shufaa. Muziki unataka respect, unataka shufaa. Na kusema shufaa, yani uheshimu lakini upe nafasi.
Sawa.
Mshapata ni msanii ambaye japo kwa namna moja au nyingine amepotea.
Nani?
Amepotea lakini anaufanya muziki wake kiutofauti, kila mtu anamgusa.
Nani?
Na kila akitoa nyimbo yake inaleta hamasa.
Nani?
Wewe mjui? Lakini kwa namna moja au nyingine anapenda kuleta watu karibu.
Nani?
Na akileta jamii anakaa nayo kwa pamoja.
Nani?
Kuna muda namfananisha na vitu vingine lakini nashindwa.
Nani?
Kwa sababu nilikuwa na imani kwa mapenzi yamemtoa kwenye kazi.
Nani?
Tommy Flavour.
Okay. Tommy Flavour.
Namba 1 imeshikwa na watu wawili sasa.
Namba 1 imeshikwa na watu wawili.
Imeshikwa na watu wawili, hiyo wanashindana kwa point. Point namba 1 imeshikwa na Konde, imeshikwa na Alikiba. Lakini Alikiba anaonekana anaongoza kwa sababu ya sauti na kuimba kufuata ala. Hiyo Kwa mujibu wa DC, kwa sababu kuongoza kwa sauti na muziki wa ala umembeba sana Alikiba.
Kwa mujibu wa DC.
Kiwango cha Harmonize mkali mzuri sana. Lakini pointi ya ala Alikiba amezaliwa nayo. Wanasema Mungu amemnyunyuzia.
Juzi kati nikaandika kwamba kama Alikiba angekuwepo mule alikuwa na uwezo mkubwa wa kushinda kwa sababu wenye majina ya herufi A mara nyingi kwenye mashindano, yani wao ni yani ukimshindanisha
wanakuwa na mwito wa kuwahi sana kwa sababu kutokana na alphabetical,
wa ushindi wa namba 1. Nikasema kwamba kama Alikiba angekuwepo kwenye ile category huenda na uhakika kabisa angeweza kumshinda Burna Boy, lakini Burna Boy kwa nini ameweza kuikwarua ile na kuwazidi wenzake katika ile category?
Kutokana na jina lake.
Jina lake B Burna Boy.
Boy. Uliwaambia?
Kama labda kama ndumba na vitu vingine nikatania labda ndumba kama zinaweza kufanya kazi nje ya nchi.
No. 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 Na nikwambie tu Sudi, uko right, ndumba hazifanyi kazi.
Ila
Wala ujanja ujanja siku kuzunguka nyuma ya kamera nikwambie chukua hela ni rekodi au chukua hela nipitishe. Hamnaga kitu kama hicho.
Tunatania kidogo hapa au sio?
Kutokana na historia yake kama vile historia inamfuata, historia inamfuata.
Msanii wetu ameenda na nani? Babu Tale. Ushaelewa?
Kwa hiyo historia inamfuata.
Lakini msanii wetu angekuwa na uhakika pengine angeenda na timu kubwa zaidi.
Labda angekuwa anachukua A, B, C na D.
Lakini
Zote zingekuwa zinaitwa pale juu angechukua.
Wambea wanasema vile vyeni huwaga vinavaliwa na nani kina mama yeyo. Kwa hiyo alikosea, designer alikosea, na zile shuka ambazo amejifunga nazo huwaga zinavaliwa na Wamasai wa jinsia ya kike kwa ajili ya kujifunika. Kwa hiyo nachohisi stylist amembugisha.
Au ndio maana pale Au ndio maana pale hata kwenye red carpet pale kidogo palikuwa na shida.
Ya nini?
Yaani kuingia pale kwenye red carpet palikuwa na shida sana kuingia kwenye red carpet. Kama wenzako wapo busy afu kama haonekani tu wewe. Hujaona?
Sijaona.
Iangalia kama vile yani kama watu hawana time na wewe. Yaani kama tuonge tumtafute mbunifu ni nani?
Aweko pale. Mbunifu yule inabidi apigwe chini.
Hamna, shuka ni shuka tu breeze.
Hapana, sio shuka ni shuka.
Huyo. Kwa zote Kimasai umeona? Kwa kulikuwa hamna jipya.
Yaani si ndio nasema yani Umasai umezidi. Yaani yeyote jamani, Tanzania kuna makabila zaidi ya 120.
Yaani yule angepiga bao angevaa.
Ili kuiwakilisha Tanzania sasa hivi, tuameni jamani. Hii inazungumza na kila mtu.
Tena nisikufiche.
Tuameni, tuanze kuzipraise pia tamaduni nyingine.
Tena Sudi huyu angevaa kindengereko.
Kindengereko ingekuwa umeona sasa.
Yeah. Angevaa kindengereko jamani. Jamani angevaa kindengereko huyu mtu. Ule mji LA tungeilaza. Los Angeles tungeilaza.
Au angevaa ki nani kule kwao Kimanyema angevaa, wana uvaaji wao.
Yes. Katikati hapa ilitoka yeye kwa ni mtu wa Morogoro.
Yeye ni mtu Mchaga bwana.
Katikati ilitoka ni mtu wa Morogoro.
Sadala Mchaga Morogoro kivipi?
Sio babake alikuwa Morogoro.
Sadala Mchaga.
Ni Mchaga.
We babake yupo.
Wewe, kumbe Sadala babake yupo.
Babake yupo, yuko nani anafanya biashara nani ya kupeleka watalii.
Watalii. We, kumbe Sadala baba.
Ana vitalu vitatu.
We, Sadala babake yupo.
Sadala babake yupo, sema Sadala mtaki.
Sudi. Ni kawaida kwa mtu.
Sadala mtaki baba.
Ili swala la kumtaka baba liache. Wewe niambie tu, tuseme Sadala yupo hai, baba yake yuko hai, yuko wapi, mkoa gani?
Sadala babake yuko mkoa wa Manyara, Arusha, na makazi yake ni mkoa wa Kilimanjaro.
Arusha. Wewe. We.
Mtoa Mbu pale ana ofisi pale.
Au babake hana hela. Au ana hela ndio maana hamtaki.
Nani?
Sadala.
Yani nimetumia tu neno la kuwa mtaki, yani ni kwamba yani hajapata nafasi ya kukutana naye wakazungumza, lakini wanafanana na Sadala copyright.
Ya kukutana naye. Hebu tukamtembelee siku moja. Wewe acha masiara.
Mchaga, Sadala Mchaga yule
Wewe Sadala Mchaga.
baba yake, yani umeona wewe kucha zake hivi. Alafu labda nani Marichui aje yani akulie sehemu nyingine, alafu naye
Kucha kama hivi.
anakula kucha kama hivi. Yani alafu watu wanasema bwana, wanamwambia Marichui babako Mwijaku, alafu kweli akiona baba naye anakulaga kucha kama hivyo wewe.
Wewe. Kwa hiyo kwa Sadala lips zile baba yake baba Sadala.
Sijui ushaelewa. Baba yake mtupu na ana ndugu zake wa kiume.
Wewe. Jamani jamani Sadala saba jamani Sadala unachokitafuta hiki.
Anaitwa Sadala kiasili kabisa ni kwa baba yake wa damu anaitwa Nurudini. Yaani anaitwa Sadala Nurudini. Nurudini ni jina ambalo linafuata.
Wewe la ukoo Sadala Nurdin, baba yako yuko Arusha. Rudi nyumbani.
Sadala kama haumjui tufate sisi tukupeleke. Au sio bro?
Usipotezwe na mama, usipotezwe.
Na mama tena usimuingize mama bwana hapa. Mama hapa usimuingize.
Hata anapotezwa na nani?
Yani aje tu tumsindikize kwa mshua.
Babake mdogo kwa hiyo.
Kwa mshua wake mwenyewe OG, achana mzee Nyange. Achana mzee Nyange. Mzee Nyange ya mambo ya kusemekana. Yupo mshua wamefanana kopi kopi. Achana ile kufa eti wanafanana masikio, sijui wanafanana pua. Yani ile kopi kopi.
Hello?
Halo, mshua.
Yeah.
Shikamoo.
Salama.
Mwanao hapa anaitwa Soudy Brown.
Soudy Brown kutoka Clouds. Niambie baba.
Safi, kwema huko?
Wema huku.
Mto wa Mbu mnatunyima nini huko?
Tuambo hamna kitu, hakuna kitu hatujaona mambo ya muziki siku nyingi.
Sawa. Sawa sawa. Mjafanya show siku nyingi. Wana ukumbi.
Siku nyingi Soudy Brown.
Sawa sawa.
Kumbe una ukumbi?
Eh?
Una
Niko na Mwijaku.
Ni?
Nasema niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mwijaku.
Mwijaku.
Mwijaku nikaa namwambia bwana, kama ufahamu Diamond bwana babake anaishi Mto wa Mbu. Haamini.
Kwa nini tusipigiane asubuhi? Sasa nimeshachangamka hapa.
Ushachangamka eh?
Sawa.
Piga mavitu, nimepiga mavitu hapa nimetulia. Mimi nataka uje bana. Kwanza tumemisi kipindi chako kule Clouds.
Tunakuja Jumamosi.
Tunakuja weekend hii.
Unakuja?
Jumamosi.
Lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Njoo basi, njoo kwanza. Alafu ndio mambo mengine tutapanga huku huku.
Haya, tunakuja inshallah.
Inshallah.
Tunakuja wawili na ndugu yangu.
Njoo, njoo, njoo Soudy Brown, njoo.
Okay, sawa.
Hamna shida mzee, hamna shida.
Okay.
Kweli saizi mtu kashachangamka.
Alafu mtu mzima kidogo. Si unajua zile.
Kwa tunaenda?
Tunaenda, twende.
Wewe bwana usije ukanivuruga.
DC, twende.
Basi tunaamsha Jumamosi.
Jamani, Jumamosi tunaenda kukutana na Baba Sadala Original.
Sadala. Baba Sadala OG.
Mchaga, mzee wa Kichaga huyo mshua tunamheshimu sana.
Alafu ni kumbe baba ana hela. Sasa umeona wewe leo katikati ya wiki anakuambia nimechangamka. Katikati ya wiki, imagine.
Sadala asingekuwa anapambana hapa na nani? Ma escalade yale ya kunoni hino yale.
Ya kupiga rangi.
Ya kupiga rangi ya kuupgrade. Mshua yuko vizuri.
Ambia unataka nini? Escalade anaileta. Bwana.
0 kilomita.
Tunajiandaa kwenda Arusha hapa. Safari ya Arusha.
Safari inaanza.
Safari ya Arusha.
Mzee baba. Samahani lakini.